Bana, kila mtu huwa na wakati wake na watu wengi wamesema kwamba huu ni wakati wa Marioo kutrend kwenye game la Bongo Fleva. Tunakumbuka kuna kipindi alikuwa ni Aslay kama tunakumbuka. Kila wiki alikuwa anatoa ngoma, kila wiki anatoa ngoma na ngoma zote zinafikisha viewers milioni 1. Lakini kwa wakati huu watu wengi wanasema kwamba ni wakati wa Marioo, na Marioo ametoa ngoma mpya safari hii ambayo inaitwa Mvua. Lakini pia kabla ya Mvua alikuwa ametoa ngoma ambayo inaitwa Hahaha. Hiyo ngoma ameshirikisha mastaa wengi sana kwenye ile video. Kule ndani kuna Ibra, kuna waigizaji wengi, lakini pia kuna Vanilla, wasanii wengi ambao wapo. Sasa cha kushangaza ni kwamba kwenye hizo ngoma zote ambazo amezitoa zote ziko trending namba 1 na namba 2 YouTube, yani zimefakizana pale. Tunakumbuka kwamba Diamond naye pia ametoa ngoma ambayo inaitwa Down, lakini kwenye ngoma ya Down kwenye trending pale sioni, ina maana kwamba Marioo yeye yupo namba 1 na namba 2 kwenye ngoma zake zote mbili. Alafu namba 3 sasa ndio nakuja wakina Diamond na siasa na vitu vingine ambavyo vina trend kibongo bongo. Lakini leo Marioo alikuwa na interview pamoja na redio kadhaa pale mjini Dar es Salaam. Lakini pia ukiachana hivyo pia alikuwa jana alikuwa na mama mkwe wake alikuwa na birthday, so walienda Dubai na wamerudi salama. Tunashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu anapemberesha vizuri sana kwenye bendera ya Tanzania haswa kwa upande wa East Africa. Sasa leo akiwa kwenye interview Marioo aliulizwa maswali kadhaa, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na Paula, atafanyaje kama siku moja Paula akimcheat, na yeye akaenda direct na kusema kwamba iwapo nikigundua kwamba Paula ananicheat, siwezi kumsamehe na mimi nitamwacha. So issue ya kucheat kwa wanaume imekuwa kama ni very sensitive sana, yani ni bora mwanaume acheat lakini sio mwanamke acheat. Of course mwanamke akicheat wengi wao wanasema kwamba amekusudia, sawa. Lakini kwenye swala muhimu ambalo mimi nataka nikuelezee leo, ambalo Marioo aliulizwa pia, aliulizwa kuhusiana na uhusiano wake yeye na Diamond Platnumz, na wengi wao walikuwa wanamuona kuna kipindi cha nyuma ambacho walikuwa Marioo ana roll sana na Diamond. So walimuuliza, je, ni kuna ngoma yote ambayo wategemea wa Tanzania kutoka kwa Marioo na Diamond Platnumz? Akasema of course anatamani kufanya naye ngoma, lakini kwa upande wa studio bado hawajaweza kuingia na hakuna ngoma yoyote ambayo wamefanya. Lakini kumbuka kuna kipindi ambacho Marioo alisema kwamba kuna ngoma ambayo wamefanya na Diamond Platnumz na hiyo ngoma haijatoka kwa sababu Diamond ratiba yake ni ngumu sana, so hawezi kuachia tu. Na pia swali hilo aliulizwaga Billnass akasema kwamba ni kweli Diamond kuna ngoma ambayo walirekodi, lakini ukiangalia upepo ambao upo sasa hivi ya muda ambao ametoa kwa Masava ni ndio ni muda ambao Billnass ameachia ngoma, so hawezi kutoa ngoma nyingine Diamond wakati huko Masava imetoka, na ngoma Masava mpaka amefanya remix pamoja na Jason Derulo. Lakini hii imekuwa tofauti kwa upande wa Harmonize. Harmonize juzi kati ameachia ngoma na Rude Boy, lakini baada ya muda mfupi akaachia singeli na msanii mmoja wa singeli. Baada ya hapo tena akaja akaachia ngoma nyingine. So aliachia kama ngoma tatu hivi ndani ya mwezi mmoja. Hiyo inaonyesha ni namna gani Harmonize hazingatii sana swala la promotion kwenye ngoma zake. Lakini ukiangalia collaboration na Rude Boy inaonekana kwamba ametumia gharama nyingi. Siku moja Mbosso aliulizwaga kuhusu collaboration na wa kimataifa, alisema kwamba baada ya kupata boutique alijaribu kumtext ya Rude Boy na kuomba collaboration. Kiasi ambacho alimuomba ilikuwa ni dola 40,000 kwa ajili ya kufanya naye collaboration. Hiyo ni collaboration tukibongo bongo dola 40,000 ni kama milioni 85 hivi. So hizo ndo sababu ambazo watu wengi walidhani labda Marioo amefanya ngoma na Diamond Platnumz, lakini hakiweza kutoka kutokana na ratiba ya Diamond Platnumz. Sasa leo amekanusha hilo na kusema kwamba hakuna collab yoyote ambayo ipo, lakini anatamani kufanya collaboration na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya magiant wa Afrika. So ni kila ndoto ya msanii basi kufanya collaboration na mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika. Mfano nakuchukulia tena Burna Boy alipofika Kenya, Harmonize alipost ataenda kumsurprise tena ya Burna Boy kama ilivyokuwa awali, kwa sababu last time Burna Boy wakati Harmonize kwa WCB alienda kumsurprise na alifurahi sana Burna Boy ujio wa Harmonize. Lakini kipindi hichi naambiwa kwamba Harmonize wakati ameenda kutaka kumsurprise Burna Boy alizuiwa na mabodyguard wake asiingie tena, na aliulizwaga kwa nini unadhani Burna Boy alimkazia, akasema kwamba sasa hivi Burna Boy yuko next level. Unajua mtu anapokuwa basi mivimbo inakuwa mingi, yani mimi na wewe tunaweza tukawa tunaongea sasa hivi kwa sababu sina kitu fulani, lakini nikishakipata.
Nitakuwa na vimba sana. So uwezo wa Harmonize na Burna Boy sasa hivi alipo ni mbali sana. So ndio maana hata Harmonize alivimbiwa na Burna Boy. So Marioo akasema kwamba natamani, lakini hakuna collaboration hapo ambayo ameifanya. So hayo ndio majibu ya Marioo kutoka kwa interview ambayo alifanya leo na kusema kuna kujua kuhusiana na swali la kufanya collaboration na Diamond. So nini maoni yako juu ya hili? Unadhani unaweza kuona kwamba kuna collaboration yoyote kati ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz? Ingawa kwenye sheria nyingi ambazo anaandaa Marioo sijawahi kumuona Diamond Platnumz akiapia, lakini pia sheria ambayo ameandaa Diamond Platnumz sijawahi kuona Marioo akiapia. So ni vitu ambavyo binafsi naona kama hakutakuwa na possibility. Nini maoni yako? Je, unaona collaboration ya Marioo na Diamond Platnumz kufanikiwa? Drop comment yako hapo chini alafu mimi nitapita. Mimi naitwa Tony. Usisahau pia kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus TV. Sina la zaidi, nikutakia wakati mwema. Bye bye.